Vipi mke wangu?
Safi mume wangu. Hivi ushamjua ni nani na anatoka kijiji gani?
Ya, tumemjua, anatokea kijiji cha Magoza. Na hata hivyo tulivyokuwa na ndugu mwenyekiti kutaka kumjadili na kumdadisi ni kiumbe gani anayefanya matukio haya, kaja mjusi kuja kutupa taarifa ya tukio lingine la tatu.
Mtu wa tatu?
Eh.
Kwa hiyo ametokea mauaji mengine ya mtu wa tatu.
Eh.
Mume wangu, mbona nishakuwa na hofu juu yangu? Nishakuwa naogopa. Tafanyaje mauaji kila siku yanatokea? Nitaendaje mimi kisimani kwenye kuni? Nitaendaje mume wangu? Naogopa.
Na ndio maana nimerudi. Tangu ulivyoona lile tukio, najua una hofu ndani ya moyo wako.
Nakuelewa mume wangu, lakini naogopa sana. Yaani nishakuwa na hofu hata yani nitakaa ndani tu, kutoka nje sasa nishakuwa naogopa. Maana hata kwenda kwa jirani nitakuwa naogopa, maana matukio ya ajabu ajabu, hata nakufa vibaya vibaya na haijulikani kitu gani kinawaua.
Usiogope mke wangu, sababu hili swala lipo kwenye mikono ya kisheria. Wachunguze ili waje kutupa mrejesho ni kiumbe gani anayefanya haya matukio au haya mauaji.
Mwajuma, yaani huwezi kuamini hiki kijiji mimi kwa sasa nimekichoka. Bora mauaji ya kwanza tulisema kwamba yani yale labda kuna mdudu kapita, lakini huwezi kuamini yanajirudia. Maana ni matukio kila kukicha. Yaani kwa sasa tunaweza kusema kwa kila saa. Mimi mwenyewe nishafika stage ninaogopa kukaa hata kwenye hiki kijiji, mimi naogopa. Sijui tu cha kufanya, lakini kwa hiki kijiji mimi kwa sasa nimekichoka.
Yaani wewe acha. Mimi nimejua kuvurugwa, sielewi cha kufanya. Maana kila siku ninavyozidi kwenda mauaji ni yale yale. Mauaji yamekuwa ya ajabu ajabu hapa kijijini. Yaani nashindwa jinsi ya kuelewa. Yaani sielewi kabisa, najua kuvurugwa. Na sina hata amani hapa nilipo, hofu la, yaani hofu imejua kutanda katika moyo wangu. Sina kabisa. Maana nawaza mauaji aina gani? Mauaji kila siku yanazidi kutanda hapa shamba. Jamani.
Maana sasa huko tunakokwenda ni kubaya. Sasa kwa hali hii jamani, tutakwenda visimani kweli? Tutakwenda kwenye kuvunja kuni? Tuna mashamba, tutalima kweli? Sisi wanawake, wanaume zetu wanategemea mikaa, watakata kweli kwa hali hii? Ikiwa maisha yenyewe ni kila kukicha ni hivi, yaani mimi kiukweli sielewi.
Kwa hiyo acha tu. Yaani acha kabisa, mimi mwenzenu yaani sijui jamani, sijui. Tumwachie Mwenyezi Mungu tu basi. Wewe vipi bibi wewe? Mbona yeye?
Jamani, kuna mauaji ya watoto yametokea.
Mauaji?
Kaka, mimi kuna kitu nataka nikuulize.
Naam. Niulize mdogo wangu.
Kwa maana kuna kitu sana kinanishangaza.
Kitu gani?
Kwa sababu kila ninapokupa taarifa za hapo watu kufa kijijini kwetu, yaani unakuwa yaani hauna wasiwasi, unashindwa, nashindwa mwenyewe kuelewa.
Mdogo wangu Imani, hao wanalipwa na kile walichokifanya. Sasa basi, usiwe na wasiwasi yoyote mdogo wangu. Wewe tembea kwa muda wowote na masaa yoyote, lakini hakuna chochote kinachoweza kukukuta. Unanielewa?
Yaani unaniambiaje mimi nitembee, yaani nisiwe na wasiwasi wakati nasikia taarifa watu kabisa, mimi nitembee, mimi ni nani ambapo yaani kitu chochote ambacho hakitaweza kunikuta. Mimi ni nani?
Imani, nishakwambia Tembea kwa muda wowote na masaa yoyote, na hakuna jambo lolote. Si unanielewa? Nikawa baya kwako, si unanifahamu? Si mdogo wangu? Hebu kapike chai kwanza, mimi nakuja hapo mara moja. Si unanielewa?
Jamani wananchi wa kijiji hiki cha Kipalang'anda, leo hii nimewaita kwa ajili ya jambo moja tu. Wananchi wa kijiji cha Kipalang'anda, wanakijiji wenzangu, mimi kama kiongozi wenu nimewaita leo hii kwa ajili ya jambo moja tu, na jambo lenyewe kama ifuatavyo. Kama mnavyotambua wanakijiji wangu, sasa hivi tupo kwenye hali ya hatari na hali sintofahamu kwa matukio jinsi yanavyoendelea katika kijiji hichi. Kila kukicha matukio ya ajabu yanatokea katika kijiji hichi. Kwa hiyo nimewaita kwa ajili ya jambo lililokuwepo mbele yetu. Mimi na mjumbe wangu tulishauriana sote kwa pamoja, katika mawazo yetu tukaona ni bora tuwafikishie wananchi wetu ili mradi tujue jinsi gani ya kujilinda. Ndugu zangu, tupo kwenye hali ya hatari na hatumjui nani anayesababisha mauaji haya. Kulingana na haya mambo jinsi yanavyoendelea, mimi na mjumbe wangu tumekaa kikao kwa pamoja na tumekubaliana ya kukubaliana, na tuliyokubaliana tumeyaleta kwenu wanakijiji. Sijui mnanielewa?
Ndio.
Na tuliyokubaliana kwa sasa, kulingana bado tunawaachia askari polisi wafanye upelelezi wao, na sisi kama wanakijiji ni lazima tujilinde. Tutajilinda vipi? Kujilinda kwetu sasa hivi tumeona lazima tutembee watu wawili wawili. Sijui tunaelewana?
Ndio.
Huko nyuma tunaelewana? Ndio. Kama tunaelewana, basi hayo ndo maamuzi ambayo tumeamua, kwa sababu huko nyuma hata kwenye nchi yetu kulitokea maafa kama haya, na kiongozi wetu wa nchi alituambia lazima tujilinde. Alituambia kwamba mara tuvae barakoa, tujifukize, mambo kadha wa kadha, na kweli Mwenyezi Mungu ametusaidia, tumefika mahala yale mambo yakaja yakapotea. Na sisi kama wanakijiji lazima tuyafanye haya, au unasemaje mjumbe wangu?
Jamani, nadhani mmeyasikia yaliyoongeleka. Mimi sina la zaidi mbele ya mwenyekiti kwa sababu ndio kiongozi wangu. Kwa hiyo hichi kikao tumekaa faragha, tukayabawabu, tukatathmini, tukaongea na tumehakikisha leo kikao hapa kwa ajili ya kwenu nyinyi kufikisheni hili swala. Kwa hiyo ni hivyo, kuanzia sasa kutembea wawili wawili, na imani tumesikilizana vizuri, si ndio?
Kabisa. Sawa sawa, ndugu zangu.
Ndio.
Sasa kama tumeelewana, na waomba, kwa sababu hiki kikao kilikuwa cha dharura na kuna wengine wako mashambani na wengine hawajapata taarifa ya hichi kikao. Kwa maana hiyo, mtakapotoka hapa mkatoe taarifa kwa wale wote ambao hawajapata taarifa au wasiohudhuria kwenye hiki kikao. Sawa?
Sawa.
Tumeelewana?
Ndio.
Haya, kama tumeelewana, basi hiki kikao kwa sasa na kigairisha mpaka siku zingine.
Sasa sende tunafika hapa bwana, bidii ya imani, ila tunakupa taarifa hii umfikishie kaka yako. Leo katika kikao kaka yako sikumuona, ila kwa bahati nzuri naona kakuwakilisha wewe, sio mbaya. Ila sasa nakupa taarifa hizi na kusisitizia, akirudi mwambie kwamba leo mwenyekiti na mjumbe wetu katuambia tutembee wawili wawili, sawa?
Ila Imani, mdogo wangu, natakiwa uwe makini katika hili, maana jambo lipo serious, na umfikishie taarifa kakako kama ulivyozisikia, sijui umenielewa. Na kwenda kisimani inabidi uende naye, kwenye kuni inabidi uende naye, yani usitoke peke yako. Jaribu kumwambia hivyo na alielewe hili swala, maana kwenye kikao ndo kama hivyo hajafika, sijui umenielewa. Maana hatuelewi kitu gani kilichovamia kwenye kijiji chetu. Sawa mdogo wangu?
Mimi nimekuelewa, nitamwambia.
Basi sawa, si ngoja tukuache. Aya, sawa.
Mimi nadhani kutoka kwetu kwenye kikao pale kutakuwa kuna manufaa, kwa sababu mheshimiwa mwenyekiti aliyoyaongea nimeyaelewa. So, kuhusu swala la kutembea wawili wawili, sidhani kama kuna shaka yoyote.
Mimi naona kwangu ni vigumu, maana nataka kwenda kwenye kuni na mume wangu, niende kisimani na mume wangu, dukani na mume wangu. Mimi kwa upande wangu naona hii ni vigumu.
Hata mimi mwenyewe naliona gumu.
Hakuna ugumu wowote. Hata hapo awali ilitokeaga corona, Mheshimiwa Rais akasema tuvae barakoa, na kweli tulivaa barakoa, yale mambo yakapita. Kwa hiyo kuhusu swala uliongea mwenyekiti wetu hapa kijiji, kutembea wawili wawili ni vizuri. Hata hivyo kazi zenyewe anasema mke wangu, kazi zenyewe tunaenda kufanya kukata mkaa, kulima. Haya, uone hamna sababu za msingi, kwa sababu ashaongea mwenyekiti.
Mimi jamani, sina usemi, kitafanya na hivyo na imeambatana na wivu ndani yake. Hatuna budi baba, tutafuatana.
Hatari, ngoja mimi niwaache basi, na mimi nikatafuta kutembea naye.
Ina maana huna?
Eh, sina.
Basi sawa.
Ah, poa.
Kweli mwana akapambane.
Ah.
Mwenyekiti, mimi maneno uliongea naye pale sijakupinga hata moja, yote yameniingia kwenye akili. Ila unajua mi naishi mbali na naishi peke yangu hapa kijijini, sina ndugu, sina yani mtu yoyote wa kunilinda. Kwa hiyo unanisaidiaje kama mwananchi wako?
Mwajuma, unajua fika jinsi gani mimi nilivyokupenda, na muda mrefu nilishakwambia Mwajuma, tuwe pamoja, tuje tufunge ndoa eh? Lakini Mwajuma, wewe hutaki kunielewa hata kidogo, mara hivi mara vile, mara hivi mara vile eh, Mwajuma. Lakini sasa hivi naona kama umeshafika wakati wetu wa kuenjoy eh? Wewe uko peke yako na mimi pia niko peke yangu eh? Kuna shida gani? Nenda kachukua vitu vyako uje hapa nyumbani tuenjoy maisha mama. Sijui umenipata?
Sijakataa maneno yako, ila nitakavyokuja kuhamia hapa nitahamia kama mwananchi wako au vipi? Maana sijakuelewa hapo.
Sasa usichokielewa wewe eh?
Ndio kuja kuishi na wewe hapa.
Eh, si tunaishi pamoja, kuna shida gani kwani Mwajuma? Acha hayo mambo bwana, nenda kachukue nguo zako bwana, uje hapa.
Haya, sawa, haina jinsi, kwa sababu yashanikuta, acha nifanye hivyo, sina namna.
Ah, Mwajuma, ah, Mungu anipe nini mimi? Mwenyekiti mimi Nilivyohangaika siku zote, leo naupata mzigo kiulaini. Ah! Ah! Ngoja niendelee na kazi zangu.